Ndiyo, taarifa kubwa ni kuhusiana na Yanga na kocha ama benchi la ufundi. Imekuwa ni taarifa kubwa sana ambayo imechukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania kwenye uongozi ama ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji kutokea katika kampuni ya GSM, lakini pia yupo katika kamati ya mashindano ya klabu ya soka ya Yanga, anasema kwamba hawawezi kuweza kuwekeza katika sehemu ambayo wamewaleta wachezaji halafu wachezaji hao wanashindwa kuweza kutumika katika kikosi. Hiyo ni miongoni mwa sababu ambayo ameitaja ni kama ni miongoni mwa zile ambazo zimepelekea wao kuweza kumfukuza ama wakaamua kuweza kufikia uamuzi wa kuweza kumfukuza kocha Zlatko Krmpotić ambaye alikuwa ndiye kocha wa kikosi cha Yanga. Hersi Said anasema kwamba hawawezi kuwekeza sehemu ambayo wamewaleta wachezaji na lengo lao ni kuweza kuona kwamba wale wachezaji pia wanapata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi ama katika michezo mbalimbali. Utamsikia hapa Engineer Hersi Said akizungumza kwa undani zaidi na baadhi ya sababu ambazo ameweza kuweza kuziainisha. Haya ni mapya utaweza kuweza kuyasikia ama kuweza kuyafahamu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe. Hiyo ndio itakuwa tiketi yako ya kuweza kuendana na sisi ama kusafiri na sisi katika kila taarifa ambazo tutakuwa tukizichapisha kwa wakati. Lakini unaweza kutufollow kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Twitter na Instagram, ukurasa wetu rasmi kabisa wa Voice Kitaa TV. Hiyo ni ngumu, basi unaweza kunimention na kunifollow kwenye Twitter na Instagram pia. Jina langu ama ukurasa wangu natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni mpango mzima na itakuwa ni vizuri zaidi tukiweza kuchekiana hapo na kupeana baadhi ya michongo na mambo kuweza kwenda vizuri. Baadhi ya mambo ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwenye upande wa michezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania ni kuhusiana na swala la Yanga kuweza kumtimua kocha wao Zlatko Krmpotić ama kuweza kumfuta kazi kocha Zlatko Krmpotić, na tayari ujio wa Cedric Kaze ndiye ambaye anasubiriwa nafikiri wakati wowote kuanzia mwishoni mwa juma hili. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kwamba anaweza kuweza kutoa hapa nyumbani nchini Tanzania. Namzungumzia mrithi wa Zlatko ambaye ni Cedric Kaze, na hii ni kwa mujibu wa Hersi Said ambaye amesema kwamba wamefanya kikao cha mwisho na uongozi wa Yanga ili kuweza kuona kwamba hilo litafanikishwaje, lakini ni wazi kwamba Cedric Kaze ndiye ambaye anakuja kuweza kuifundisha Yanga. Engineer Hersi Said amezungumza na kuainisha baadhi ya sababu nyingine lukuki juu ya wao na uamuzi ambao wameamua ama uamuzi ambao waliweza kuweza kufikia, lakini pia kikao ambacho kimeweza kuweza kufanyika. Msikilize hapa Hersi Said.
Ilikuwa nafasi nzuri kwetu kumsoma mwalimu ana attitude gani, professionalism yake, methodology zake za ufundishaji, I mean football style yake na vitu vingine. Lakini baada ya kuwa naye karibu na kufanya naye kazi kwa ukaribu, assessment yetu ilionyesha kuna mapungufu ambayo yapo, na technically mapungufu hayo hatukuona kama yanaweza kumpatia nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Yako mambo mengi lakini singependa kuyaweka wazi, lakini tuliona mwishoni baada ya kujaribu kufanya naye vikao vya kadhaa, huwa tunafanya kitu kinachoitwa post analysis baada ya mechi, kupitia jinsi gani tulicheza, what went wrong na timu ilikuwa ina mapungufu gani na uimara gani, ili tuendelee kuyaboresha yale ambayo yana uimara, lakini pia tuya rectify yale ambayo yana mapungufu. Lakini baada ya kufanya hivyo, vikao hivyo vilionyesha kuna udhaifu kidogo kwenye technical awareness ya mwalimu wetu na kuona kama tuna uwezo wa kurekebisha, lakini jambo likashindikana. So mwishoni tulifikia makubaliano ya kwamba kila mtu achukue njia yake, na tunahitaji pia kumpata kocha Namba moja. Tupo katika jitihada za kumpata kocha namba moja, lakini kwa sasa timu itakuwa chini ya Mwambusi kama assistant coach, lakini ni caretaker wa timu yetu. Atakuwa pale kwa ajili ya kuiandaa timu na mechi zote zitakazokuwa. Na kabla ya hapo, tutakapokuwa tayari sasa tumesha confirm na mwalimu wetu ameshakuja, nyie mtakuwa kwanza kujua head coach atakuwa ni nani. Tupo katika hatua za mwisho za kumaliza taratibu na Cedric Kaze. Ni kweli emergency yake ya kifamilia sasa hivi inaelekea mwisho, atakuwa na kikao cha mwisho kwa ajili ya kufinalize, kupewa green light kwamba anaweza kuja lini. Hicho ndo ambacho tunakisubiri, lakini kwa sasa mwalimu huyo bado hatujaingia naye makubaliano ya kimkataba, lakini tupo katika hatua za mwisho.
Watu wa Yanga ambao wanakutazama na kukusikiliza hivi sasa pengine wameanza kuingiwa na wasiwasi kuona kwamba timu haiko chini ya kocha mkuu, wana mechi ngumu mbele yao licha ya kwamba tayari wamekwisha kuanza vizuri ligi. Waambie sasa kama makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya timu ya Yanga na usajili vile vile.
Kwanza kuna kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tukiangalie, nacho ni maendeleo ya club kwa ujumla, maendeleo ya timu yetu kwa ujumla. Tukumbuke timu hii ina wachezaji wengi wenye vipaji na tuliona mapungufu ya jinsi gani tunaweza kuunganisha talent zao vijana kuleta matokeo mazuri. Kwa hiyo we have a future project ambayo tunaendelea nayo, lakini hatutaki tukuangalia hapa, tunataka tuangalie mbali zaidi. Kuna idadi kubwa ya wachezaji ambao tumeshindwa kuwatumia vizuri katika hiki kipindi ambacho Zlatko alikuwepo, na nafasi hiyo maanake inatupa sisi wasiwasi wa kuona how can you invest kwenye timu ambayo wachezaji hao mwisho wa siku wanashindwa kutumika. Kwa hiyo there's a big picture ya mradi mzima, lakini pia kuna mapungufu hayo ya mwalimu. Kwa hiyo naweza kusema Mwambusi ni mwalimu mzuri, loko anafahamu ligi ya kwetu, anafahamu wachezaji wetu, anayo nafasi ya kucheza katika kipindi hiki. Wakati huo pia tunamletea kocha mkubwa. Kwa hiyo sidhani kama kuna upungufu mkubwa sana utakao kuwepo kipindi hichi ambacho Mwambusi atatekea, na nikiamini kabisa viongozi wenu wanafanya effort kubwa kuleta mwalimu.
Ni Hersi Saidi, mkurugenzi wa uwekezaji kutokea katika kampuni ya GSM, lakini ni mwenyekiti nafikiri kwenye kamati ya masuala ya usajili ya Yanga. Ameweza kuweza kuainisha baadhi ya sababu pia ambazo zimepelekea wao kuweza kumfuta kazi kocha Zlatko Krmpotić, lakini pia umemsikia akizungumza kuhusiana na Cedric Kaze pamoja na kile kikao ambacho wamekifanya ama kikao ambacho wamekaa uongozi na kuweza kujadili baadhi ya masuala, kwa maana ya kwamba kumalizia malizia kuhusiana na jambo zima la bosi mpya ama kocha mpya katika kikosi hicho cha Yanga. Baadhi ya wadau wa masuala ya soka wamekuwa hawakubaliani kabisa na sababu ambazo zimetolewa na Yanga za kuweza kumfukuza kazi kocha Zlatko, na wengi wanasema kwamba hawaoni sababu ama hawakuona sababu za msingi za Yanga kuweza kufanya hivyo, kwa sababu ukitazama Yanga kwenye msimamo wa ligi kuu ambayo kwa hivi sasa imesimama kwa sababu ya kalenda ya FIFA, ipo katika nafasi ya tatu, imecheza michezo mitano, imeshinda michezo minne, nafikiri amepata matokeo katika michezo yote minne, kwa hiyo hajapoteza tangu alivyoweza kuanza kukinoa kikosi hicho. Kwa hiyo wadau wengi wamekuwa wakihoji kwamba kwa nini Yanga walifikia uamuzi huo na kuweza kumfukuza kazi, lakini hayo ni masuala ya ndani ya klabu na hivyo ndivyo ilivyo. Na yeye kocha alihojiwa na kuweka wazi kwamba hata ukimuuliza sababu za msingi za yeye kuvunjiwa mkataba wake, yeye mwenyewe hafahamu. Kwa hiyo iko hivyo, lakini kama ambavyo maelezo yametolewa ama kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza Hersi Said, mimi ni nani mpaka nipinge? Big up sana kwa Kileo Mbega, lakini pia big up sana kwa Margaret Mvungi. Big up nyingine naitoa kwenda kwa Recho Bujul, lakini pia Rita Mayagil. Big up sana pia kwa Papli Gwanda aka Patrick Dominic, lakini pia big up sana kwenda kwa Joseph Mwise, lakini big up nyingine naitoa kwenda kwa Hamisi Msonde pamoja na Zaruna Mwanajimba. Tiketi yako ni wewe kuweza kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo utasafiri na sisi kwenye taarifa zote kila ambapo tutakuwa tunazichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako. Maoni yako ni muhimu sana kuweza kuyaacha, halafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.